Ndugu zangu katika dini, kwa haraka haraka, miongoni mwa sababu za kuzidi kwa imani baada ya kufanya matendo mema, baada ya kuwa na elimu, atadhakkur bil mauti, kukumbuka kifo. Kifo ni haki, umauti upo, mauti yapo. Alafu tushaambiwa na Allah jalla jalalu, kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja kifo. Tushaambiwa na Allah katika kitabu chake, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni maiti na wao ni maiti. Tunazika kila siku, watu wanakufa. Ulipata wakati wa kuyakumbuka mauti? Bila shaka ukiyakumbuka mauti utamtii Mola wako. Ukakumbuka kifo kwa haki kabisa, utamtii Mola wako. Ndio maana Abu Darda, sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalamu wa radhiyallahu anhu, akasema kafa bil mauti wa'idha, yatosha mauti kuwa ni mawaidha, yatosha kifo kuwa ni mawaidha. Akaendelea kusema Abu Darda akasema, al-yawma fi duri wa ghadan fil quburi, leo uko nyumbani, kesho uko makaburini. Uliyakumbuka mauti wewe? Au ni kweli tunayakumbuka mauti? Anasema Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, law faraqa qalbi dhikra al-maut saa la fasada, lau ungefarikiana moyo wangu na kuyakumbuka mauti kwa saa moja, moyo wangu ungeharibika. Sisi tunayasahau mauti wakati gani? Sisi tunayakumbuka mauti pale tunapoona ndugu yetu anapelekwa. Alafu bila shaka tunayakini hakuna sanda za mtumba, bila shaka haipo, hutoipata sanda ya mtumba, hutopata kanzu ya mtumba utapata, simu ya used utapata, kofia, vilemba vya used utapata, magari ya used utapata. Sanda ya mtumba kamwe hupati abadan aslan. Kwa nini? Jiulize basi, kwa nini hakuna sanda za mtumba? Alafu hebu fikiria ile hali Muislamu kawekwa katika sanda ndugu yako, alafu kafungwa kama pipi, huku anafundo na huku anafundo. Hivi uzingatie ile hali, hivi hukumbuki kifo? Mtume alayhi salatu wassalam alikaa kwenye kaburi, Mtume kaangalia mandhari ya kaburi Mtume, alafu akawaambia, ya ikhwani, enyi ndugu zangu, limithli hadha fa'iddu, kwa mfano wa hili jiandaeni. Watu wanakufa, watu wanaondoka, yakumbuke mauti. Pale unapomweka mwenzako katika mwanandani, au kama utawekwa wewe, huwezi kujigeuza. Baada ya kuoga unaogeshwa, baada ya kuvaa unavalishwa, baada ya kukaa kwenye nyumba yako ya thamani, mafeni, ma AC, matiles, mambo mengine mingi mingi mingi, unatolewa duni na watu wanasema kabisa, mfanyeni haraka tumtoe tukamzike. Na ni kauli ya Mtume, asri'u bil janaza, fanyeni haraka na jeneza.
Je, tunakikumbuka kifo? Ni haraka, kithirisheni sana kile kinachovunja starehe. Mauti ni haki kwetu. Mauti yatakujia bila taarifa. Leo unaweza ukaniona mimi niko hapa, lakini baadaye, baada ya dakika 10 ikaja habari kwamba yule kafariki. Je, tunayakumbuka mauti? Sikukumbuka tu mauti basi kwamba utakufa, la, na yale yanayofungamana na mauti. Utaoza wewe, utaoza. Unajipaka Nivea leo, lakini ukiingizwa kwenye kaburi utaoza, utaliwa na wadudu. Alafu sio basi tu, Allah atakufufua. Sio zile kauli za kimakosa kwamba huyu tunamuweka katika makazi yake ya milele. Hakuna. Baada ya kuwekwa pale utafufuliwa na utasimamishwa kwa Allah, utaulizwa yale uliyoyafanya. Waliman khafa maqama rabbih jannatan, utaulizwa na Allah jalla jalalu na utalipwa uliyoyatenda. Unakumbuka mauti? Yakumbuke mauti, utastarehe katika dunia, utaona thamani ya dunia. Ukikumbuka kifo utajua thamani ya dunia. Ukikumbuka kama wewe utawekewa tani ya mchanga, utawekwa katika shimo, katika kaburi, utaona thamani ya dunia kubwa, alafu ishi utakavyo. Mimi ni maiti na wewe ni maiti. Tumejiandaaje na kifo?